Karibu sana kwenye banda letu la Sabasaba lililoko chini ya Wizara ya Fedha, lililoko humu ndani Wizara ya Fedha na Mipango, Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi. Mimi kwa majina naitwa Jeremia Joseph Haule, ni afisa elimu mkuu upande wa mitaala. Niko hapa Sabasaba katika kuitangaza Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi. Leo tunashukuru sana wenzetu pia wajasiriamali kutoka Mafia wamekuja kutembelea katika banda letu la Sabasaba ili tuweze kuwaambia na kuwahabarisha juu ya huduma zetu. Huduma ya kwanza ambayo sisi tunaitoa na tunawahabarisha hasa wana Mafia kwamba bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ni bodi ya kitaaluma iliyoundwa chini ya sheria namba 23 ya mwaka 2007 kutoa mafunzo ya kitaaluma na mitihani ya bodi kwa wataalamu wa ununuzi na ugavi, lakini pia kusajili wataalamu wa ununuzi na ugavi na kuweza kutoa fursa za kiushauri wa kitaaluma. Kwenye fursa za ushauri wa kitaaluma huwa tunafanya mafunzo hasa pia kuwaelimisha wananchi, na hususan tunataka tuwaambie leo wananchi wa Mafia kwamba kama wana vikundi mbalimbali vya kijasiriamali wamevijiunga katika vikundi, wamesajiliwa, bodi hii huwa inatoa mafunzo juu ya taratibu za ununuzi na ugavi, na hasa wao kuweza kushinda, namna gani wanaweza kutumia fursa adhimu ya kuweza kushinda tenda mbalimbali ambazo serikali pia hususan halmashauri labda ya Mafia inazitangaza, awezeje kujisajili, kuweza kuingia kwenye mfumo wa TANEPS, na sasa hivi tunaenda kwenye mfumo wa NeST, aweze kuingia kujisajili na ili baadaye aweze kushinda zile tenda. Lakini pia kwa wananchi wa Mafia, Mafia kuna fursa nyingi za kibiashara. Tunajua Mafia wanaweza kufungua kampuni za ushauri, kuwashauri hasa wale wazabuni namna ya kuomba tenda mbalimbali, namna ya kufanya shughuli mbalimbali za ununuzi, kuomba tenda serikalini, lakini pia hata wao kuweza kuajiri watu wa ununuzi na ugavi. Kwa hiyo tunawaambia wakitaka hizo huduma basi waweze kuwasiliana na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Kama kwenye kikundi ambacho kimesajiliwa na kinahitaji mafunzo, bodi tunafungua milango wazi. Sisi ni taasisi ya serikali, tupo kwa ajili ya kusaidia wanajamii na wananchi wa Mafia, na tunatumia kodi za Watanzania kwa sababu katika kutumia, na tunalipa mishahara kutumia kodi za Watanzania, kwamba tunatoa fursa kwao wana Mafia kuweza kutuandikia bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ambayo ilikuwa Dar es Salaam, kwa sasa makao makuu yako Dodoma, baada ya serikali kuhamia Dodoma na sisi tumehamia Dodoma. Tuko kule mtaa wa Hazina, jengo la Mkandarasi Place. Anwani yetu inapatikana na tovuti yetu www.psptb.go.tz, lakini pia anwani yetu ni SLP au PO Box 2663 Dodoma. Unawaandika tu kwa mkurugenzi mtendaji PSPTB. Basi sisi PSPTB milango iko wazi kwa wanamafia kutumia fursa mbalimbali. Mafia, kama kuna wataalamu wa ununuzi na ugavi, tunawaambia wajaribu pia hata kutumia fursa ya kuweza kujiandikisha na mitihani ya bodi kwa wale wataalamu wa ununuzi na ugavi, na kutuambia wapo wangapi tunaweza hasa tukaleta mitihani hata Zanzibar, hata Mafia. Sisi tuko tayari kwa sababu Mafia tunajua ni sehemu ambayo shughuli nyingi zinafanyika za kijamii. Kuna shughuli za kiuvuvi, kuna shughuli za kitalii zinafanyika Mafia tunajua, na kuna utalii ambao Mafia unapendwa sana na watu ambao wanatuulizia, tunawaambia juu ya Mafia. Kwa hiyo zile shughuli wazitanue, wazitangaze, lakini watumie hii bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi kualika kuja kuweza kutoa elimu juu ya taaluma ya ununuzi na ugavi, kutoa elimu juu ya shughuli zetu za bodi, na kama kuna shughuli zozote za kibiashara ambazo zinafanyika Zanzibar, hata exhibition yote inafanyika Mafia, na kama inavyofanyika hapa Sabasaba, labda Mafia wana kongamano lao lolote litakalofanyika, tunawaomba na tunawaalika watualike bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, tuje tubadilishane mawazo. Kama taasisi ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, sisi mkurugenzi wetu ndugu Godfred Mbanyi anapenda sana kuitangaza bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi na shughuli zake, na huwa yuko kupokea ushauri, yeye ni mwepesi sana kupokea ushauri ili bodi hii ambaye sisi huwa tunajikita kwenye ubora tuweze kuwafikia Watanzania popote walipo, tuweze kuwafikia wataalamu wa ununuzi na ugavi popote walipo, waweze kujua fursa zilizopo, waweze kufungua vituo vya mafunzo, waweze pia kufungua huduma za kiushauri, makampuni ya kiushauri hasa kwenye taaluma ya ununuzi na ugavi. Lakini na ambapo na Mafia najua hatuna makampuni ya kishauri ambayo yapo.
Kwa hiyo endapo kama Mafia watatumia hiyo fursa, sisi tutashukuru sana na tunawakaribisha. Asante sana kutembelea banda hili la tumefurahi leo kujiunga na ninyi ndugu zetu kutoka Mafia katika banda letu lililoko Sabasaba kama nilivyosema awali. Karibuni tena sana na sana na sana, tunawakaribisha na tunawapenda.
Nielezee. Haya. Serikali imeanzisha mfumo mpya wa ununuzi unaojulikana kwa jina la National E-Procurement System of Tanzania, kwa kifupi unaitwa NeST. Mfumo huu ni mbadala wa mfumo uliokuwa ukitumika hapo awali, mfumo wa TANEPS. Kwa nini serikali imeamua kuanzisha mfumo wa NeST? Mfumo wa NeST umeanzishwa ili kuweza kukidhi matakwa ya serikali. Sekta ya ununuzi wa umma inakuwa nchini, inapanuka. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo TANEPS ilikuwa ikishindwa tayari kuweza kukidhi matakwa ya serikali. Kwa hiyo yale yote ambayo yalikuwa ni changamoto zinazoonekana ndani ya mfumo wa TANEPS, mfumo wa NeST umeweza kukidhi na kuangalia ili kuweza kuleta urahisi katika michakato ya ununuzi wa umma serikalini. Mfumo huu ni rahisi sana kulinganisha na mfumo wa TANEPS. Mfumo wa NeST wenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa michakato ya ununuzi inafanyika ndani ya mfumo. Hapo awali kwenye mfumo wa TANEPS yenyewe ilikuwa ni kwamba unafanya kwa kiasi na unaenda manual pia. Mfumo wa NeST tunaamini ya kwamba ni mfumo ambao utazuia rushwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hakuna ile kuonana moja kwa moja. Utafanya mambo yako yote kwenye mtandao, kwenye mfumo mpaka utakapomaliza. Lakini pia kwa upande wa wazabuni, kwa mfumo wa NeST wao hawahitaji kujisajili mara nyingi. Wakati wa mfumo wa TANEPS ilikuwa ni kwamba ni lazima uweze kujisajili, kuweka documents, kwa upload kila inapohitajika au kila unapoona zabuni imetangazwa. Lakini kwa sasa hivi unajisajili mara moja katika mfumo wa NeST, na baada ya kujisajili unasubiria zabuni iweze kutangazwa. Ikishatangazwa basi unaomba zabuni yako. Kwa hiyo ni kati ya mifumo ambayo serikali imechukua maamuzi ya busara kuweza kutengeneza mfumo mkubwa kama huo. Tunaamini ya kwamba katika mfumo wa NeST utendaji kazi, uwazi katika ununuzi wa umma, lakini pia mianya ya rushwa kama nilivyotoka kusema, hivyo vyote vitaangaliwa na uwazi katika michakato ya ununuzi itakuwepo ni mikubwa sana. Kina mama wa Mafia, kikubwa ninachoambia kwanza, wao wana fursa nyingi. Kuna fursa ya makundi maalum inayoelezewa ndani ya sheria ya ununuzi wa umma. Fursa hii ya makundi maalum inasema ya kwamba 30% ya bajeti ya ununuzi ya mwaka inatakiwa itengwe kwa ajili ya makundi maalum. Kina mama wanaweza kuingia kwenye makundi maalum, na kina mama wana katika hiyo 30% ya makundi maalum, kina mama wana 10%. Kwa hiyo kina mama wa Mafia niwaambia kwamba ipo fursa ndani ya ununuzi wa umma. Serikali yetu ya awamu ya sita inaangalia jinsi gani ya kuweza kumnyanyua Mtanzania wa kipato cha chini kumpandisha juu. Nia yetu ni kuangalia huyu mama ambaye yuko chini, ambaye amejiunga kwenye kikundi, siku moja aweze kumiliki kampuni na kuweza kufanya biashara kubwa zaidi na serikali.